J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro, Hao Kipolelo, anawatangazia wapenzi, mashabiki na wanachama wa Yanga kuwa umoja wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro umeandaa safari ya kwenda Afrika Kusini kutoa hamasa kuisapoti Yanga katika mchezo wa marudiano dhidi ya Mamelodi Sundowns utakaopigwa katika mji wa Pretoria nchini Afrika Kusini tarehe 5 mwezi wa 4 2024. Safari ya kwenda Afrika Kusini itaanzia Msamvu Morogoro tarehe 1 mwezi wa 4 2024 saa 12 asubuhi. Kurudi ni tarehe 6 mwezi wa 4 2024. Nauli ya kwenda na kurudi ni shilingi 640,000 tu. Wapenzi, wanachama na mashabiki wa Yanga wa mikoa ya jirani Dodoma, Singida, Pwani, Iringa, Mbeya na Songwe mnakaribishwa kujumuika pamoja na wanayanga wa Morogoro kwenda kuishangilia Yanga nchini Afrika Kusini. Twende kibabe Afrika Kusini, Mamelodi hatoki. Mwanayanga atakayehitaji kwenda Afrika Kusini apige simu kwa mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro, ndugu Hao Kipolelo, kwa simu namba 0784707067 au 0715128888. Young Africans, daima mbele, nyuma mwiko.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Mimi naitwa Clinton F. Maki Boden Sabu Machine Bro Computer, niko hapa kuweza kuzungumza michezo. Nikukaribishe kwenye kipindi bora kabisa cha Sports Info, taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimejiri na zitakazotaraji kwenda kujiri. Na nikukumbushe kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na J&R Mtita Unisex Salon, hani mabingwa kuweza kuwapendezesha Watanzania wote ambao wanaishi katika jiji la Dar es Salaam. Ofisi inapatikana maeneo tofauti tofauti. Ofisi inapatikana Buguruni Lozana mkabala na kota ya polisi, lakini pia Temeke Sudani mkabala na Giraffe Hotel, lakini pia kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Katika upande wa Kigamboni wanapatikana maeneo ya Mikwambe Maliasili, maeneo ya Kibada mkabala na shule ya msingi Kibada, lakini chimbo jipya hivi sasa ni Big Shangwe. Sasa Young Africans leo ndio walikuwa safarini kuelekea nchini Afrika Kusini kuelekea katika mchezo wa hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa, mchezo wa pili sasa kuweza kutamatisha kujulikana nani Young Africans ama Mamelodi Sundowns kwenda katika hatua ya nusu finali. Wakati mchezo wa kwanza waliweza kutoshana nguvu ya pasipo kuweza kufungana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na taarifa za hivi sasa, kikosi cha Young Africans tayari kishakwisha kuwasili nchini ya Afrika Kusini. Tayari wamefika bwana kwa Madiba, wachezaji na viongozi mbalimbali wa Young Africans ambao hii leo wameweza kusafiri kwenda nchini Afrika Kusini kuona namna gani ambapo watakwenda kucheza mchezo wao kwenye siku ya Aprili 5 majira ya saa 3 usiku, yani Ijumaa ijayo. Kikosi cha Young Africans kimewasili Afrika Kusini kwenye mchezo wa pili wa ligi ya mabingwa barani Afrika, robo finali dhidi ya Mamelodi Sundowns ambayo itakwenda kucheza machi itakayokwenda kucheza Aprili 5, 2024. Na Young Africans hii leo alfajiri waliweza kuianza safari katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ikiwa na wachezaji 21 pamoja na benchi la ufundi na viongozi 12. Kwa hiyo safari ya leo ilikuwa na watu 34 wa Young Africans ambao wametua pale nchini Afrika Kusini. Sasa kupitia katika ukurasa wa Instagram wa Yanga umeweza kuandika na kuweza kutoa shukrani za dhati kwa balozi wa Tanzania nchini Afrika Kusini Mheshimiwa James Bwana kwa mapokezi na maandalizi mazuri pamoja na wanachama na mashabiki wetu wa nchini Afrika Kusini. Wa mimi nimenukuu tu kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Young Africans umeweza kuandika hivyo kuweza kumshukuru balozi wa Tanzania kule nchini Afrika Kusini pamoja na mashabiki mbalimbali ambao walijitokeza kuweza kuipokea timu ya Young Africans, kwa sababu Young Africans wana mashabiki nchini Afrika Kusini ambao walikuwa wanaisubiria timu sasa kwa ajili ya kwenda kufanya mapokezi. Na kwa taarifa ambazo nimezipata kutoka Afrika Kusini kwamba kuna baadhi ya mashabiki wa Orlando Pirates pamoja na Kaizer Chiefs wameungana kuweza kusupport Young Africans. Orlando Pirates na Kaizer Chiefs Waunga mkono Young Africans. Imefahamika taarifa kutoka Afrika Kusini zimethibitisha kwamba mashabiki wa vilabu wa Kaizer Chiefs na Orlando Pirates wamesema kuwa hakuna jinsi, wapo tayari kuingia kuiunga mkono Young Africans na watafanya hivyo katika mchezo wa marudiano ili kama msimu uliopita ambapo Mamelodi waliweza kutolewa na Wydad Casablanca kwa goli la ugenini, maana ilikuwa aggregate 2-2. Kwa hiyo hata katika mchezo huu tayari mashabiki wa Afrika Kusini wa Orlando Pirates pamoja na Kaizer Chiefs washakwisha kusema kwamba wao wataisupport Young Africans. Na tukumbuke kwamba msimu huu Engineer Hersi, rais wa Young Africans, alishakwenda kutembelea Kaizer Chiefs na kuweza kuzungumza mambo mengi zaidi na kuweza kujifunza zaidi. Na tumeshuhudia mwanzoni mwa msimu Yanga Day, Mwananchi Day, ndio Kaizer Chiefs walikuja Tanzania kuweza kucheza mchezo wa kirafiki. Kwa hiyo wana uhusiano mzuri sana wa urafiki kati ya Young Africans na Kaizer Chiefs. Kwa hiyo huenda Young Africans wako ugenini lakini wako nyumbani kwa sababu kuna nguvu kubwa sana ya wadau wa soka na mashabiki wa soka ambao watakwenda kuipata kwenye mchezo huo dhidi ya Mamelodi Sundowns. Mimi nikushukuru sana mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Hizo ndizo taarifa ambazo zimetufikia hivi punde. Cha msingi, endelea kusubscribe YouTube channel yako na kuweza kujihakikishia kwa mwanafamilia wa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Kama bado hujakwisha kusubscribe, fanya hivyo. Lakini pia matukio yote ambayo yataendelea kujitokeza kuelekea katika mchezo huu wa Mamelodi dhidi ya Young Africans ambao tutakwenda kucheza Aprili 5, yaani ni Ijumaa ijayo majira ya saa 3 ya usiku, sisi tutakuwepo kuweza kukuletea matukio mbalimbali ambayo yanakwenda kujitokeza kwenye mchezo. Nikukumbushe tunapewa nguvu kubwa sana na J&R Mtita Unisex Salon, yani mabingwa wa kuweza kuwapendezesha Watanzania wote ambao wanaishi katika jiji la Dar es Salaam. Ofisi zinapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota ya polisi, Temeke Sudani mkabala na Giraffe Hotel, kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni katika upande wa Kigamboni, maeneo ya Mikwambe Maliasili, maeneo ya Kibada mkabala na shule ya msingi Kibada, lakini chimbo jipya hivi sasa ni Big Shangwe. Ofa zinazidi kuendelea baada ya kuweza kutamatisha sikukuu ya Pasaka, lakini ni maandalizi sasa kuelekea kwenye sikukuu ya Idi. J&R Mtita TV wamejipanga vyema zaidi na J&R Mtita Unisex Salon kuweza kukupendezesha wewe mtazamaji wa J&R Mtita TV. Tembelea tawi lolote ambalo lipo karibu na wewe kuweza kupata ofa kem kem, ofa zifuatazo. Saluni ya kike unakwenda kupata simple makeup kwa shilingi 5,000, unakwenda kubodea nywele zako kwa shilingi 3,000, lakini kuosha na kuseti kwa shilingi 2,000 tu za Kitanzania. Lakini pia saluni za kiume unakwenda kunyoa mtindo wote ambao unahitaji wa kisasa zaidi kwa shilingi 2,000, lakini pia unakwenda kuweka wave magic black kwa bei nafuu sana. Saluni za kiume kuosha ni bure kabisa. Cha msingi fanya mchakato wahi kufika mapema kwenye tawi lolote ambalo wewe unatamani kuweza kwenda kuhudumiwa, lakini tembelea katika ukurasa wa Instagram @official jrmtita_unisex, itakuwa ni vyema zaidi. Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya, ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila table ya mteja wetu Ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.